Familia tano zinalilia haki baada ya vijana wao kutoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Vijana watano wa Kenya kwa majina Mohamed Aden, Isaac Abdirashid Daud, Abdulaziz Mohamed, Hussein Hilo na Ali Said wanadaiwa kutiwa mbaroni Alhamisi kwa kufanya maandamano bustanini Uhuru Park hapa jijini Nairobi kulalamikia masaibu ya Wapalestina katika Mashariki ya Kati.
Naam, na kwa mujibu wa familia za vijana hao wakati ya umri wa miaka 20 na 23 walipelekwa katika stesheni ya polisi ya Kilimani kabla ya kuhamishwa hadi katika kitengo cha kupambana na ugaidi nchini wanakozuiliwa hadi sasa.
We are told by the family they were not participating in the demonstration. They were walking. Then they were arrested, taken to Kilimani Police Station. Then from Kilimani Police Station, they were taken to the ATPU police station. So today we went to Kilimani just to verify what the family were telling us. Apparently they were not booked in the OB. Their names were not there. We were referred to the ATPU. Unfortunately, we were not able or we were not allowed to see them. So we don't know what's happening.
Watoto wetu ni student, hata nikiwaonesha. Huyu ni mtoto anafaa kuregister on Monday KCSE. Wanasema wamechukuliwa wakapelekwa hapo, wamewekewa hiyo kitu ya kusema engage in terror. Sisi watoto wetu si terrorism. Mimi ningetaka Nurdin Haji, Bwana Matiang'i wajaribu kuingililia hii maneno.
Si ufika pale anti-terror, wanatupea chance ya kuongea nao after staying for most 3 to 4 hours. Ndio unapewa chance ya kuongea only 2 minutes and that's it. Ukiuliza how is the investigation going, they're telling you tunang'ang'ana tu. The question that I want to ask, kwa nini walivalishwa tags za anti-terror after walishikwa in the demonstration? That's the question we want to know. Na ni watoto wa shule, kama walishikwa na demonstration, they wanafaa wachajiwe with that act of demonstration. Na constitution ya Kenya inakubali watu kudemonstrate.